Niaje niaje ose, mko fiti, mko poa, mko timamu? So this is the first audio recording for Shenanigans, the audio diary of Grace. Mshaisikia kukula humble pie? Humility. Hey, there's a saying that goes, pride comes before a fall. Guys, acha niwashow. I have been humbled. Hey, let me tell you, I ate humble pie as a 7-course dinner in a 7-star missionary hotel. Brace yourself. It shall be epic. So, Grace, ako hapa. Mtu ako fiti. Met a potato. And this potato akaniambia, "Hey, Grace, uko na vibe." Mi sijui vibe ni nini by the way, nikiambia hizo story zote by the way, but nikaambiwa, "Hey Grace, uko na vibe." I'm like, because I love warus and I love this potato. Yeah, I've got the vibe. Let's do this. So tunashinda tu tukipiga story, tunapiga story, tunacheka, tunacheka at each other's jokes. Now that sounds nefarious, but it was really cool. To look, I was getting to know this potato and it was so much fun because enyewe, if this is what vibe is, I was like, yeah, Grace, uko na vibe. Twende kazi, twende kazi. So anyway, we're vibing with this potato of mine. Hey, tunamaliza na ma sentences za each other, tuna communicate telepathically. Yo, ilikuwa tu fiti. So, Grace, kosangi credits, it's just a thing. Like one of my non-negotiables for myself is that sitawahi kosa credit. So I buy monthly bundles, I know how my usage is, najuanga, nikiongea sana, lazima nitatoa hapa. As a true Kenyan, I have 2 lines. If you know me, this is where you keep your opinions to yourself because technically I have 4 lines, but don't ask me why. Yeah. So, you know, because I'm Kenyan, yeah, I have my low influences. Guys, I have 4 phones. Don't ask me why I have 4 phones. Or rather, I have a phone. Niko na simu yangu dual sim. Alafu niko na kabambe kangu dual sim. Alafu niko na, technically I have 5 lines, but that's neither here or there. But my different numbers are for different things. And no, I am not a prison operator. 2, I am not a con person. I just have 5 lines that make no sense to anyone but me. So anyway, Potato and I are vibing. Sindio, hapo ndo tulikuwa. So tunapiganga tu story, tuna working hours. Yani, but I have to appreciate Potato for one thing, because Potato anakuanga na bedtime ya 9 o'clock. Nitampigia 9:30 na atachukua simu, alafu tutaongea hadi 2. Na kesho yake anaenda job. Na ni wale watu kasirika kama watalala. So for anyone who works with Potato, poleni in advance, it's always my fault. But anyway, si mi na Potato tuna vibe, tunapiga story, tuna click, tunajuana, man. So siku moja tulikuwa naye physically tukipiga story. I got a call on WhatsApp. He? He? Siliwaambia mimi ni mtoto wa Dorothy. Maringo checked in. Like, it just didn't check in. Mimi ni mtoto wa Dorothy, mimi ni last born. As in, guys, who calls on WhatsApp? WhatsApp is not a formal way of communicating. I really hate these things that, oh, uko na group nini nini. Everyone just feels like WhatsApp ni place tu ya kutextiana na muli story, hiyo story iishe. Nime complain. Nime complain. Nime complain venye I don't understand how formal business is done on WhatsApp. Ati vitu zina, hey, guys. He? Nimetoa dictionary, nime state my case. You know, unajua venye mtu aendanga kotini unaambiwa mshtakiwa utajitetea ukiwa upande gani? Mi lilienda upande zote, lilijitetea penye lilikuwa, nikaenda hiyo side ingine, nikaenda pale kwa judge, nikaenda hapo kwa prosecutor, nikakuja hapa kwa defense lawyer yangu mwenyewe, karibu hata nitoe TV ad na mabidballs na manini, na nikiteta venye WhatsApp is just not the place to have communication with unless you're just texting people and being nefarious. He? Humans. Wacha ni washow. Lilipiga kelele. Then hiyo story kaisha tu hivyo, si ndio? So Potato tells me, hey, you know, me kwanza that's my preferred way of calling guys because sinanga credit.
So mi kwanza nimemwangalia zile za, what do you mean hunanga credit? Si unakonga tu unajipanga. But sasa saa zingine tu mtu kosa credit alafu kama uko home and you always have access to internet. So it's just easier to call people. I'm like, you see, people like you are the problem. Nimeenda, nimerudi nini? Karibu nipeleke watu Hague. Anyway. So hiyo story kaisha. I mean, we just left that story to whatever. Juu, Potato aliona tu hii story haiendi place. Anyway, so tukaenda home. Saa jioni, si mnakumbuka lilikuwa na vibes na Potato. So tuna vibes. Tuko ma vibes tu hapa. Tumecheka, tumecheka, tumecheka. Kidogo kidogo. Tutut, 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 tutut. Yo. Yo. Credit line 1 kuisha. What's the problem? Sintenda tu line 2. Star hash. Star hash nini nini. No airtime. Okay, so niko na simu ingine. But now sasa najua lazima nikuwe careful kwa sababu my hiyo line ya kwanza yenye ilifanya tutut tutut tutut. That one is hiyo ni namba ya raia. Hiyo ya pili ni ya M-Pesa. And then the other two hizo ni za watu tu specific. Hizo ni zile namba unapatianga ukijua hii simu ikilia ni mtu fulani ama mtu fulani ama mtu fulani. Hii ikilia ni mtu fulani ama ni kitu fulani. So na weigh options zangu hapa na hizi line zangu tano. Sasa nikaona Potato sitampatia hizi namba zingine, nitaachana tu na hizo sizo ako na hizi mbili. Sasa mimi si mnajua hapo nimethrow tangent nini nini nikasahau. Oh, lilikuwa nimetukana hapa juu ya story ya WhatsApp na nini. Scroll up. Search contacts, Potato, call. Simu yangu haijawahi chukuliwa haraka hivyo. Hata kabla niseme ni aje, ile kicheko ilitoka kwa hiyo simu. Iyo. Iyo. Wase. Nimechekelewa. Lilichekelewa. Lilichekelewa, guys. Ushaichekelewa mpaka ukajidharau. Sa, please note, sishikanishi. Grace Dada hajashikanisha hii story, by the way. Anashanga udem anacheka nini? I'm not that funny. Sa mimi nashanga. Lilichekelewa. Nikachekelewa. Nikachekelewa. Wa. Unajua, ushai picture venye kwa brain ya msee, okay, me, this is how I see everything vividly. Like, everything to me is pictures in my head, yeah? So mi na imagine Potato amekaa kwa kiti mahali, amecheka. Amecheka. And the last time niliwahi chekelewa hivyo ni nikiitisha job. Kuna place, so aya, backstory. Mi nishaichekelewa hivyo, by then nikajifeel mi ni no, I was laughed at in a way that made me feel very insignificant. So where I work, I've worked for the company I work for for a very long time. And when I say a very long time, it's almost 10 years plus. So I remember I was there as an intern. And when I went, not as an intern. Hapo nimedanganyana, guys, I've lied to you. I wasn't an intern. I was just a person who used to go drop a friend of mine at their workplace, and then I used to chill at the workplace. That's how I started working, guys. Msini judge. Hata mkini judge, lakini enyewe ni sawa tu. Anyway, so si nimeenda huko, nimekaa huko almost a year. Nikajiuliza, by the way, si naweza tu uliza internship. So nikaenda kwa mdosi wangu. Nikaenda nikamwambia, hi, tomorrow I'd like for us to sit down and have a conversation. Akaniambia, okay, cool. Yeah, ko tu, sawa tu, yes, utakuwa kesho. So the next day checks in, she's in meetings all through the morning. Ikafika kitu, because I used to go drop my friend, and then I used to go have to pick my kid from school.
He was in those lower grades. So naenda namchukua shule, alafu tunaenda home, and that my day ends, right? So of course shule ilikuwa inaishanga saa 8. I mean lunchtime. So of course utaenda tu saa 8. So anyway, so in the afternoon I was never in the office. So that afternoon, si mi nikabaki kwa sababu nilikuwa nataka ku have this very serious conversation about how I want to be an intern. So akaniambia, "Hiya, you're still here?" I'm like, "Yeah, I'm still here." "Oh, okay. So what you wanted to talk to me was a bit serious." I'm like, "Yeah, I just, okay. Well, yes, it was." So I was like, "Okay, cool. Step into," no, she didn't tell me step into her office. She told me, oh, akaniambia, "Okay, fine." We were in the edit suite then. So there was used to be like a black couch up. So me, I'm seated on the swivel chair and she's sitting on the black couch and there's an editor there. Woli. Hey. So I'm like, yeah. So she's like, "Okay. So what did you want?" I'm like, so, hi, I wanted to come. Nilikuwa mpaka na barua, guys. I had even a letter of application. Nili try. Acha nikwambie. I was like, guys, so I was like, "Hi, I wanted to officially ask if I could become an intern at your office." Yo, mayo, that woman laughed so hard. Alianguka kwa kiti. She was seated on a couch. Her feet were up. That's how non-serious she was taking that conversation. Odem alicheka. Akaanguka kwa kiti. Kutoka kwa kiti. Una imagine kuchekelewa hivyo? Hivyo ndo huyu potato alikuwa ananichekelea hivyo. Hivyo. So mi niko zile za kai. Niko na matrauma. Nashangaa ni nini. And I'm like, yo. She's like, "Hey, niaje? See, I thought you don't do WhatsApp calls." And the memory started flooding in of how I was talking badly about WhatsApp calls. Hey, it was at that moment I realized how silly I was. And yeah, I deserved to be laughed at like that, you guys. Yeah. Akasema, nikamwambia, ah, so penye kulienda. Aliniambia, "Grace, acha nikwambie, hizo maringo za kura kwa nazo za 2045, wachana nazo. WhatsApp calls ni WhatsApp calls, si ndio imekusave sahi? Unashinda hapo ukituambia ati "Ah, sijui WhatsApp calls nye, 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 nye." Yo. Okay, she didn't say it in that way. I just, that's how I heard what she was saying because hashi. He? Mpaka leo. Muchekelewa tu. Anani, yani, every time I WhatsApp call her now. Yani, every time I WhatsApp call Potato, hey, nachekelewa yangu yote. Yangu yote. So ladies and gentlemen, unasikiza hivi? Saa zingine hata ukiwa passionate about something that is, kuja pole pole, come slowly, come slowly, because kukula humble pie is not a good thing. It was very embarrassing. I am a now firm believer of WhatsApp calls. In fact, it is my go-to thing these days because the voice clarity is good. If you have good internet connection, then you don't have problems. And to be honest, WhatsApp calls actually save you all a lot of credit. So at least budget yangu ya monthly bundles ya calls zime remain constant. Kwa sababu kwa hii economy yetu ya bottoms up, we need to save money everywhere we need to save money. Yeah? Cool? Yes? All right. So the lesson for the day in my shenanigans, and I hope you take this home. Be humble. It doesn't cost you anything. It really doesn't. So be humble. Humility is a good thing. It's a perfect thing. It's the most awesome thing. Have a great time, guys. Mujibambe until the next time. I'll catch you on the other side.